Mheshimiwa Mtolea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru nami kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Ni kweli wananchi wanahitaji umeme, tena umeme wa uhakika, lakini tumekuwa na tatizo la kukatika katika kwa umeme katika mkoa mzima wa Dar es Salaam na hasa kule Temeke. Na mwaka jana Mheshimiwa Naibu Waziri alituahidi hapa kwamba kufikia Disemba 2017 tatizo la kukatika katika kwa umeme litakuwa limekwisha. Leo ni mwezi wa 4, mvua zinanyesha na umeme unakatika sana jijini Dar es Salaam. Serikali mnatuambia nini kuhusu tatizo la kukatika katika umeme?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Mbunge. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nitoe taarifa katika bunge lako hili. Katika maeneo ya Mbagala na Gongo la Mboto kulikuwa na kero kubwa sana katika kwa umeme. Wiki mbili zilizopita tumejenga substation imekamilika, na kwa hivyo Mbagala sasa naamini wanapata umeme wa uhakika. Lakini sambamba na hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeme huu wa Mbagala ambao ni wa gridi, naishukuru sana serikali yetu. Tumeanza sasa kuunganisha umeme wa gridi kutoka Mbagala kwenda Ikwiriri kupitia Kibiti mpaka Somanga Fungu. Na umeme huu wa Mbagala ambao unatoka kwenye gridi ya taifa ndio tunaunganisha katika mikoa yote miwili ya Mtwara na Lindi. Kwa hiyo kuanzia mwezi unaopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe taarifa katika bunge lako kwamba hata mikoa ya Mtwara na Lindi sasa itakuwa inapata umeme wa gridi badala ya umeme wa mashine inayotumia sasa. Hizo mashine zilizopo sasa zitatumika tu kama mashine za ziada. Kwa hiyo nampongeza Mheshimiwa mbunge kwa sababu inanisaidia sasa kutoa taarifa kwa wananchi wa Mbagala. Hata hivyo, kukatika kwa umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, kunatokana na sababu nyingi, si kwa sababu ya kuwepo kwa umeme au miundombinu. Wakati mwingine ni kasoro ndogo ndogo. Tunakiri kabisa zipo changamoto za maeneo machache kukatika kwa umeme katika baadhi ya nyakati za mida. Tutashirikiana na waheshimiwa wabunge kutatua matatizo. Tunachoomba tupate taarifa inapotokea hitilafu ya namna hiyo, lakini tutahakikisha Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wananchi wa Mbagala kwa sasa wanaendelea kupata umeme wa uhakika zaidi.
Asante Mheshimiwa Sima.